Mshambuliaji raia wa Uganda Bayo Aziz Fahad ambaye tetesi zake za kusajiliwa na klabu ya Yanga zimeziteka vyombo vya habari nchini Tanzania, hatimaye ameonekana katika mazoezi ya timu hiyo iliyoyafanya jana Avic Town jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizotufikia kutoka ndani ya Yanga ni kuwa wawakilishi wa Fahad Bayo na Yanga bado wanaendelea na mazungumzo huku mchezaji akiendelea kufanya mazoezi kwenye viunga vya Wananchi wa Jangwani. Bayo anatajwa kuwa anakwenda kuchukua mikoba ya mshambuliaji raia wa Zambia Kennedy Musonda ambaye anatajwa kuwa huenda akaachwa kwenye dirisha dogo. Licha ya mchezaji huyo kuonekana mazoezini, ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amekana kuwa mchezaji huyo hayuko kwenye kambi ya Yanga.
Taarifa za uongo, taarifa za uongo. Hatuna mchezaji huyu kwenye kempu yetu na hatuna ongezeko lolote mpaka sasa hivi. Wachezaji wote wa Young Africans ambao tuliwasajili ndio tuko nao kwenye mazoezi na tunajiandaa pia na mchezo huo wa tarehe 26. Hatuna mchezaji yoyote kwenye kambi yetu. Huenda mnakuja mazoezini labda mnachungulia kwa Avic na mnafahamu kipindi hiki kuna wachezaji wengi wamekuwa national team, kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanachukuliwa kutoka labda under 20, pengine mnakuja mnawaona pale mnaanza kufananisha watu, lakini on serious tone hatuna huyo uliomsema kwenye kambi yetu. Sisi tumechukua baadhi ya wachezaji wa under 20 tumewaongeza kwenye mazoezi ili session iweze kwenda vizuri na mwalimu apate kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji wake. Unajua maana ya gusa achia twende kwao? Unajua maana yake? Taongea mengi hapa Teddy. Mwenyezi Mungu tupe uhai. Tarehe 26 nchi kaione Young Africans. Ndio utaelewa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yaani ni kama pumzi yako ni kisoda huwezi kusurvive hapo. Ndio nakwambia utasikia sauti za wapinzani. Tutoe tupumue kidogo. Chukua tena sana kwambia sana. Mungu atujalie kheri tarehe 26 ifike, wana Yanga kateni ticket tukutane Benjamin Mkapa. Muda mrefu sana tujacheza pale Benjamin Mkapa. Kateni ticket kwa wingi, twendeni tukafurahi wanangu.
Endapo mchezaji huyo atasajiliwa, itakuwa ni miongoni mwa mikakati ya klabu ya Yanga kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu na kufungwa Januari 15, 2025.